Yes, maswali yamekuwa mengi sana, watu wakijiuliza kuhusiana na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Nini ambacho kinaendelea? Kwa sababu kumekuwa na maneno mengi sana. Kwa nini wanakuja wachezaji wazuri alafu mwisho wa siku wanaondoka, na uondokaji wao wanaenda kwenye timu kubwa? Je, kuna nini kunako klabu ya Simba Sports Club? Mimi The Voice of Miracles kupitia Off Pitch TV nipo hapa kukujuza yale ambayo yanaendelea. Kwanza tusome ujumbe ambao unasambaa huko mitandaoni, na nukuu ama nasoma kile ambacho kimeandikwa. Nini kimetokea ndani ya klabu ya Simba Sports Club? Mpira wa miguu ni mchezo wa wazi, kila mwenye ufahamu anaona kwa macho na ni kizuri ama kibaya kinachoonekana wakati huo anaangalia. Lakini msimu uliopita klabu ya Simba ilionekana ina wachezaji wazee na waliokuwa vijana walionekana wamechoka, na mwisho fagio likapita. Lakini tuangalie waliopitiwa na fagio na walioondoka mpaka hivi sasa. Fred Michael Kouablan ametoka Simba ameenda klabu ya USM Alger ambao hawa walichukua ubingwa wa CAF Confederation Cup. Lakini Sadio Kanouté naye ameondoka ameenda JS Kabylie ya huko nchini Algeria. Lakini mchezaji mwingine ni Babacar Sall ambaye naye ameenda huko huko JS Kabylie ya nchini Algeria. Pasipo kusahau Henock Inonga Baka, yeye ameenda FAR Rabat ya nchini Morocco. Moses Phiri yeye ameenda Zesco. Clatous Chota Chama ameenda klabu ya Young Africans. Luis Jose Miquissone ameenda UD Songo. Lakini Jonas Gerard Mkude yeye alienda Young Africans, na Willy Riandre Essomba Onana yeye ameenda Al Hilal ya huko nchini Libya. Nashawishika kuamini huenda shida ilikuwa sio wachezaji bali viongozi walishindwa kuwaunganisha kwa kujua au kutojua. Hii ina tafsiri nyingi, lakini kwa upande wangu napenda niwe na hii hapa. Simba haikuwa mbaya uwanjani. Kuna kila dalili shida ilikuwa kwenye uongozi ama kulikuwa na mambo ya nje ya uwanja. Lakini hii tafakuri tunaijibu vile ambavyo tunahisi huenda hayo ndo majibu sahihi ama majibu bora. Sasa twende sambamba kujua ipi ni sababu ya wachezaji hawa ambao wanakuwa na profile kubwa lakini wakija klabu ya Simba Sports Club wanashindwa kuonyesha. Mfano kama Babacar Sall wamemtoa katika klabu ya US Monastir. Hawa wanacheza hadi klabu bingwa ya watu wenye asili ya Kiarabu na wamecheza na kina Al Nassr, kwa maana alikutana na Cristiano Ronaldo na kadhalika. Willy Essomba Onana amepita katika misingi ya soka, lakini umeona ameshindwa kucheza Simba, lakini unaona vilabu vikubwa vikimuhitaji. Shida ipo wapi? Kwangu mimi cha kwanza ni uvumilivu. Klabu ya Simba Sports Club ilikuwa inakosa uvumilivu kulingana na uongozi ambao umepita. Siwezi kuhukumu uongozi huu kwa sababu bado hawana muda mrefu tangu uchaguliwe. Kwa hiyo unaona kabisa klabu ya Simba ilikuwa inakosa uvumilivu. Uvumilivu katika eneo gani? Uvumilivu kwa viongozi, uvumilivu kwa mashabiki, lakini pia uvumilivu kwa wadau wa soka, kwa sababu wanaweza kumsajili mchezaji lakini wakataka big result now, kwa maana matokeo ya muda mfupi, ilhali wanajua kwamba mchezaji yoyote akisajiliwa lazima umpe muda. Itategemea na yeye mchezaji, anaweza akaonyesha kwa hapo au akahitaji muda. Lakini Simba Sports Club mchezaji tu akianza mechi ya kwanza, uweze amini kuna wachezaji Simba Day tu watu wamewakataa, hamna mchezaji, hamna mchezaji. Sasa kama mkishindwa kupata uvumilivu, mtajikuta mnaingia katika pressure kubwa sana na kujiona kama mmefeli. Mwisho wa siku mnamwacha mchezaji huyo na badala yake unaona mchezaji anaenda kwenye klabu kama hizo kubwa. Kwa hiyo uongozi wa sasa unahitaji kuliangalia hili swala la uvumilivu. Mchezaji sio kama sukari na chai, kwa maana ukiweka tu na koroga anaonyesha. Kama mmejiridhisha huko alipotoka alikuwa ni bora, huko alipotoka alikuwa akifanya vizuri, basi pia mnahitaji mumpe muda na hapa ambapo yupo huenda akaja akafanya vizuri. Kwa hiyo hilo swala lazima lizingatiwe katika uvumilivu. Kwa hiyo viongozi wanatakiwa kuwavumilia wachezaji, lakini pia mashabiki Wanatakiwa pia kuwavumilia wachezaji. Mwisho wa siku mchezaji taratibu anaingia na ataonyesha kile ambacho alikuwa akionyesha huko alipotoka mpaka kufikia hatua kumsajili. Lakini jambo jingine, structure kiujumla. Structure ya usajili ya Simba imekuwa na changamoto kubwa sana kwa sababu tunajua yupo chief scout ambaye ametoka huko barani Ulaya na amefanya kazi katika maeneo mbalimbali kama PSV ya huko nchini Uholanzi. Siwezi kusema moja kwa moja kwamba kuna shida kwa sababu sijui wanafanya naye kazi vipi, lakini zipo taarifa za ndani kabisa kwamba klabu ya Simba wakitaka kufanya usajili, wakimuona mchezaji lile jina linapelekwa kwenye kamati ya kwanza, linapelekwa kwenye kamati ya pili, mwisho wa siku anahusishwa tena bosi, mpaka mchezaji anakuja kusajiliwa tayari kuna almost masiku kibao ambao yamepita. Sasa ipi hasara kwenye hilo? Hasara ya kwanza, timu zingine, timu X, timu X, timu X, nao watajitokeza kwenye jambo hili, na akishajitokeza, kitu ambacho kitafata mchezaji ataangalia eneo, pesa, mafanikio. Mfano Elie Mpanzu, Simba walikuwa wanamhitaji Elie Mpanzu muda mrefu sana, lakini walichelewa kwa sababu walikuwa bado kamati ya usajili kae na kadhalika. Wakati wao wanachelewa, zikaibuka timu kadhaa ikiwemo Genk ya nchini Belgium. Sasa timu kama Genk ikikuhitaji, mchezaji ataangalia eneo. Genk wana faida kwa maana lazima atakubali kwenda kucheza barani Ulaya. Lakini ukija pesa, Genk pia bado atakuwa na faida kwa sababu ana pesa nyingi kuliko Simba. Ukija mafanikio, kucheza Genk ama kucheza barani Ulaya ni mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo structure yao usajili pia inawafelisha. Na si huyu tu, hata Cesar Robi Manzoki naye walimkosa kwa mazingira hayo hayo. Mwisho wa siku tukaona ameenda nchini China. Lakini pia mchezaji kama Bobos naye walimkosa, mwisho wa siku akaenda Qatar Uarabuni. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba structure ya usajili pia inawafelisha Simba. Hapo ni katika kuwakosa wachezaji. Lakini vipi kuhusu wachezaji ambao wanawafuata? Simba Sports Club wanazingatia sana profile ya mchezaji kuliko kuangalia recent performance ipo vipi. Ukiangalia baadhi ya wachezaji ambao wamewasajili ni wachezaji wenye profile kubwa sana, ma MVP kibao wamekuja hapa lakini pia wachezaji ambao wamefanya makubwa pia katika soka lao wamekuja, lakini why wanashindwa kuonyesha? Mchezaji kama Peter Banda amecheza Champions League akiwa na Sheriff, lakini ameshindwa kuja kuonyesha akiwa na Simba Sports Club. Pape Ousmane Sakho amepita katika misingi ya soka, amecheza sehemu ambayo ametoka Sadio Mane mpaka ameenda Ufaransa, lakini nini amekionyesha katika klabu ya Simba Sports Club? Hapo ndo unaona pia katika structure nzima ya usajili ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imekuwa na changamoto. Lakini jambo jingine, uongozi. Uongozi huenda ikawa upo vizuri, lakini mashabiki na wanachama wanaweza kafanya uongozi uonekane mbaya. Kwa namna gani? Viongozi wakikaa ndani, upande wa wanachama na upande wa wakurugenzi kiujumla, wanakaa kwa pamoja na wanajadili vitu kwa pamoja, lakini wakishatoka nje inaonekana upande wa wanachama chini ya Mangungu una shida, ilhali hao ambao wanasema hivyo hawajawahi kuhudhuria kikao hata kimoja. Badala yake sasa uongozi kiujumla unashindwa kutoa tamko kuhusiana na Bwana Mangungu. Mwisho wa siku wao wanakaa kimya. Wakikaa kimya ina maana kwamba kile ambacho kinaongelewa na watu ni sahihi. Mwisho wa siku nakuta hatumtaki Mangungu na kadhalika kadha wa kadha. Kwa hiyo uongozi kidogo ulikuwa una shida. Kuna kitu kama kilikuwa kinakosekana, chemistry kati ya uongozi wenyewe, muunganiko ulikuwa unakosekana. Kuna wakati ulikuwa unaona kiongozi anafanya hivi, kiongozi anafanya hivi, kwa hiyo kulikuwa na changamoto. Je, sasa tunakuja Simba hii ya sasa hivi, hivi vitu wamevitibu? Question mark. Simba sasa hivi Hivi vitu vimetibiwa? Kwa muda mfupi ambao tumeuona, swala la uongozi tunaweza tukaweka tiki, kwa sababu tumeona umekuja uongozi mpya na tumeona nini ambacho wao wanakifanya. Kwa hiyo uongozi mpya kwangu mimi no doubt, kwa sababu uongozi pia ulishawahi kufanya kazi hapo awali na ukafanya kazi kwa mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kwenye issue ya uongozi tayari wametibu. Structure ya usajili hapa ndo ametibu kwa asilimia zote 100, kwa sababu tumeona hata aina ya wachezaji ambao wamewasajili ni wachezaji ambao huko alipotoka alikuwa akicheza, lakini pia alikuwa akifanya makubwa sana. Hawajazingatia majina kama sajili ambazo zilikuwa zimepita. Kulikuwa na majina makubwa ambao wamekuja, lakini safari hii wamechukua wachezaji ambao sio profile bali currently wamekuwa wakifanya makubwa sana huko ambapo wametoka. Dibla Fernandez, Jean Shazawa, pamoja na Joshua Mutale, Chamou Karaboue, umeona jinsi gani alikuwa akifanya vizuri. Hata bwana mdogo Valente Nouma naye amekuja huko alipotoka alikuwa akifanya vizuri. Hata wachezaji wa ndani Awesu Awesu naye alikuwa bora sana huko alipotoka, Kevin Kijiri na kadhalika. Kwa hiyo unaweza kuona profile yao labda hawajacheza michuano mikubwa, lakini current performance ni nzuri sana. Kwa hiyo kwenye structure ya usajili pia wametiki. Uvumilivu. Kwenye swala la uvumilivu hatuwezi tukapata jibu la moja kwa moja kwa sababu ndo kwanza imechezwa mechi moja ama mbili. Kwa hiyo tunasubiri tuone, je, dirisha dogo nini ambacho atakifanya, hapo ndipo tutakuja kujibu hili swali. Lakini kwa yote haya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imeimarika pakubwa sana katika masuala mazima, na hiki ambacho kinazungumzwa, wachezaji wanakuja na kuondoka, huenda ikawa jibu limeshapatikana. Hivi ndivyo ambavyo mimi nahitimisha kutokana na kile ambacho kinazungumza huko mitandaoni. Hii inaitwa off pitch, yani tutakuwa tunazungumza yale ya nje ya uwanja na kadhalika. Kwa mengi zaidi kuwa nasi, subscribe, like, share na comment. Lakini hiyo ndio klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na hivi ndivyo ambavyo tunahitimisha. Bye bye.